Unaangalia JKU Habari Zanzibar.
Kwa jina naitwa Michael Mfaume, kocha JKU Princess.
Usikose kufuatilia JKU Habari Zanzibar.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama na nafikiri kila timu ilikuwa imejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo, lakini bahati mbaya au nzuri, kwa sababu malengo yalikuwa ni kushinda mchezo, lakini tumekwenda full time, tumefanikiwa kupata sare, yani mchezo umeisha bila kufungana. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa mazuri, tulijiandaa kupata pointi 3, lakini pindi unapojiandaa na mpinzani pia anajiandaa, kwa hiyo naye anahitaji kupata matokeo. Kwa upande wetu tulikuwa tumejiandaa kupata pointi 3, lakini alhamdulillah hatujafanikiwa kupata pointi 3, tumepata pointi 1. Kwa hiyo mchezo umeisha, nafikiri maandalizi ya mechi nyingine. Pungufu katika mchezo wa leo nafikiri ni eneo letu la mwisho. Sema eneo la mwisho ina maana ni eneo la ushambuliaji. Kidogo ndo kama umefuatilia mchezo tumepoteza nafasi nyingi sana. Nyingi sana, yani zisizoelezeka. Kwa hiyo sisi kama technical bench tutakwenda kulifanyia kazi. Tumechukua, tumeona sababu game tumeimiliki, game tumeishika, lakini eneo la mwisho limeshindwa kuamua matokeo. Kazi ya mwalimu ni kumfundisha mchezaji kufika kwenye box. Kinachobakia sasa ni mchezaji mwenyewe kucreate zile nafasi kuwa nini? Kuwa magoli. Kwa hiyo tumechukua, tunaendelea kuliboresha na imani katika game ijayo tunaweza kuwa bora zaidi kuliko leo, hasa katika hilo eneo la ushambuliaji. Ndio eneo ambalo tutakwenda kudili nalo sana, kwa sababu tumeona linasababisha tunakosa nafasi za wazi sana katika kila mchezo. Ya mashabiki wetu kwanza tuwatake radhi kwa matokeo ambayo tumeyapata, lakini huu ni mpira wa watoto wa kike, sio? Lakini wasichoke kuendelea kutusupport, waendelee kujitokeza kwa wingi, kwa sababu hamasa yao pengine inaweza ikawa inatia morali. Pindi wakijitokeza katika kila mchezo, hamasa yao inaweza ikapelekea kuwatia wachezaji moyo hata pengine kushinda mchezo. Kwa hiyo wasituchoke, huu mchezo umeisha, ligi bado inaendelea, sio na mzunguko bado hujaisha, tuna game nyingine na bado kuna mzunguko wa pili. Kwa hiyo wawe pamoja nasi, tutaendelea tu kuwapa furaha. Hii ya leo imeshaisha, waendelee kuambatana na sisi katika game zijazo. Karibu.
Kwa majina naitwa Abdurrahman Mbaruk Hassan, kocha mkuu wa team Sauti Sisters FC. Mchezo wa leo ulikuwa mgumu, ulikuwa mzuri wa kuvutia na mgumu, lakini nashukuru nimepata pointi moja. Ugumu ni kwamba JKU inatambulikana kwamba ndo wanasema ndo timu nzuri kwa ligi hii, lakini na sisi tumejipanga vizuri, tulijua weakness yao na uhodari wao uko wapi, kwa maana tumejipanga kuja kupambana kushinda, lakini tumepata pointi moja. Maandalizi yalikuwa vizuri alhamdulillah. Tulikuwa na mchezaji wetu mmoja ambaye kacheza kamaliza dakika zote 90. Kidogo alikuwa na injury lakini kajitahidi kacheza kamaliza mchezo, lakini wote walikuwa wazima. Matumaini yetu, mchezo wa mwanzo tumefungwa, wa pili tumedraw na watatu tunategemea kushinda. Gari limewaka. Tunachotakiwa tu prepare vizuri, kujiandaa vizuri katika mambo ya timu za wanawake. Unajua mipira sasa hivi ni mambo yanaendana mambo ya pesa, expenses. Kwa hiyo mtu kuja, yani jambo la mwanzo lazima tafute mdhamini. Timu bila mdhamini inakuwa ngumu sana, hasa timu za wanawake. Zanzibar wanawake wengi Kizanzibari hawachezi mpira. Kwa maana unapoanzisha timu lazima una wanawake wingi kutoka ambao wanatoka mainland. Tatizo la mwanzo ni hilo, kwa maana inakuwa ni ngumu sana kuja hapa Wachezaji wanataka wakae kambi, wahudumie na kila kitu ili ligi iendelee, ili wacheze ligi. La sivyo haitawezekana. Zanzibar sio rahisi kupata wachezaji wa kike. Kwa hiyo muhimu ni kwamba tuwe serious kidogo, tutafute namna ya kusaidia wadhamini na kila kitu, kila kitu kinawezekana. Vipaji vipo.
Unaangalia JKU Habari Zanzibar.